Okay, hii ni Kashinde Online, mimi naitwa Eugen Peter. Uko vyema kabisa eh? Karibu sana. Mfululizo wa ripoti mbalimbali zinaendelea na kiufupi ni kwamba usalama umeimarishwa kuelekea Pasaka. Matapeli wa mitandaoni pia nao wameonywa. Ripoti ni kutokea Arusha ikimhusisha msemaji wa Jeshi la Polisi nchini, naibu kamanda kamishna wa polisi DCP David Misime amesema Jeshi la Polisi nchini limejipanga kuimarisha ulinzi na usalama katika ibada na sherehe za sikukuu ya Pasaka ili sherehe hizo zifanyike katika hali ya amani, utulivu na usalama wa kutosha. DCP Misime amesema jeshi hilo linafanya doria katika mitaa na barabara zote kuu ili kuzuia uhalifu au uvunjifu wowote wa amani. Na waumini wa dini za Kikristo nchini wanaungana na waumini wenzao duniani kushiriki ibada ambazo hufanyika nyakati za mchana na usiku kuanzia siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili na Jumatatu ya Pasaka. Kwa hiyo wakati wenzetu wa Kristo wakiingia sasa katika siku hizi ambazo zitakuwa ni siku muhimu kweli kweli kwa upande wao kuelekea sikukuu ya Pasaka, basi Jeshi la Polisi kupitia DCP Misime wameamua kutoa taarifa kwa Watanzania kwamba ulinzi umeimarishwa katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba Wakristo wanasherekea vyema sikukuu ya Pasaka kuanzia kesho Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili hadi Jumatatu ya Pasaka. Heri ya sikukuu njema kwa upande wako, na naamini kabisa kwamba Jeshi la Polisi wapo hapa kwa ajili ya kueleza mengineo kuhusiana na usalama kuimarishwa Pasaka, pamoja na matapeli wa mitandao nao pia wamepewa onyo.
Tarehe 31 Machi 2024, waumini wa dini za Kikristo wataungana na wenzao duniani katika kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Sherehe hiyo hutanguliwa na waumini wa dini hizo kukusanyika kwa wingi na kushiriki ibada ambazo hufanyika nyakati za mchana na usiku katika siku za Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ya Pasaka yenyewe. Jeshi la Polisi limeendelea kujiimarisha vizuri zaidi ili kuhakikisha kwamba ibada na sherehe hizo zinafanyika katika hali ya amani, utulivu na usalama wa kutosha kwa kufanya doria katika mitaa na barabara zote kuu ili kuzuia uhalifu wowote ule wa kijinai au uvunjifu wowote ule wa amani. Aidha, katika barabara zote kuu kutakuwa na doria za askari kuzuia ajali za barabarani, kukagua watakaokiuka sheria za usalama barabarani, wakiwepo wale watakaoendesha vyombo vya moto kwa mwendo kasi, watakaoendesha vyombo vya moto wakiwa wamekunywa pombe au wakiwa wamelewa, lakini pia wale watakaokuwa wamejaza abiria kwenye magari yanayobeba abiria kupita idadi ile ambayo imeruhusiwa kisheria. Tunatoa wito kwa viongozi wa nyumba za ibada ambao watakuwa na ibada katika kipindi hiki cha Juma Kuu wasisite kuwasiliana na viongozi wa polisi katika maeneo yao ili washirikiane katika kuimarisha usalama kwa kipindi chote cha ibada hiyo au ibada hizo na sherehe hizo za Pasaka. Pia tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wote kuendelea kuzingatia kanuni ya kiusalama inayosema usalama unaanza na mimi mwenyewe. Pamoja na hilo, waendelee kuchukua tahadhari na kujiepusha na marafiki wa mitandaoni na matapeli wanaojitangaza kuwa wanatoa mikopo kupitia mitandao, kwani wanaweza wakatumia sikukuu hizi wakazubaisha watu na wakajiingiza katika huo utapeli, wakajikuta wamepoteza fedha zao au mali zao.